Alright, kama ilivyo ada mwanafamilia wa Laxy TV, huu ni mwendelezo wa vipindi bora kabisa na mimi ni mtangazaji wako Mwamba mtu na nusu T-Dox Mnyama. Leo niko na exclusive interview na shabiki nambari moja, shabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Leo atazungumzia matokeo ya mchezo wa robo finali uliopigwa kule nchini Morocco kati ya Simba na Wydad Casablanca, na Simba kuondoshwa kwa maana ya aggregate 1-1, baadaye kapigwa matuta, Simba natupwa nje. Mchongo wetu ni ule ule, usikae mbali na sisi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, YouTube account pia nenda ka subscribe Laxy TV, bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kupata notification kwa maana matukio yote ambayo tunakuwa tuna update, uwe ni mmoja wa watu ambao wanakuwa haupishani nayo. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. As I told you before, mnyama kabisa, danger. Exclusive interview na moja kati ya washabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki kindakindaki, mzee wa Saruti. Tutapiga naye story tujue machache kuhusiana na mwenendo wa klabu yake mpaka sasa hivi. Robo finali jana, mnyama chali NBC Premier League yuko nafasi ya pili, pia yuko robo finali ya Azam. Je, mnyama anaondoka na kombe lolote msimu huu au ndo mnyama basi tena habari yake imeishia hapa? Vipi mzee?
Safi, alhamdulillah.
Saluti zinaendelea.
Yes, saluti zinaendelea na zinapigwa kama kawaida. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumeamka salama na tumeshuhudia kile kitu ambacho tulichokuwa tunahitaji kukishuhudia na kila mtu ameona.
Aya, okay.
Yes.
Mimi kwenye interview zangu always huwa napenda kujua majina, kitu cha kwanza.
Yes.
Kwa nini ni mzee wa Saruti? Saruti imekujaje? Imetoka wapi?
Tunaanza na Laxy TV kwa kuwa ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Na nishazungumza way back, lakini kwa heshima ya Laxy TV niwape kwanza.
Ndio.
Cha kwanza, mimi ni mtu ambaye tangu udogoni nilikuwa napenda kazi ya ujeshi.
Okay.
Kazi ya jeshini nilikuwa napenda.
Kamanda.
Na Mwenyezi Mungu alivyojalia, nilivyomaliza masomo yangu, unapofika kidato cha sita unaenda Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa kujitolea.
Ndio.
Nilivyoenda kwa mujibu wa kujitolea mwaka 2015 nilivyomaliza, nilivyoenda kule nikajikuta sasa nimeclick, nimependa sana. Binafsi ninachoamini mimi kila siku ni neno moja. Mpaka watu waga nikipitaga mtaani wanasema, ah, mwanangu wewe una roho ngumu kama ya chuma yani. Mimi namwambia bwana, mimi ni kama Mpalestina, yani mimi kama Tomaso.
Imani yako kali.
Kama umefuatilia sana vitabu vya dini, kuna mtu alikuwa anaitwa Tomaso. Aliambiwa hivi, Bwana Yesu yupo msalabani, amefanya nini? Katundikwa msalabani pale ame. Sasa hiyo Tomaso akasema kweli kweli, akasema hapana, mimi mpaka nifanye nini? Nimshuhudie, nimuone, yani nimguse kwa macho yangu hivi.
Kwa macho yangu.
Ndio maana alivyoenda akamgusa, ewa ndio Bwana Yesu huyu, yani alimgusa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka dakika binafsi mimi sikubaliani na mambo ya kuambiwa na mtu au za kuambiwa unachanganya na zako.
Ya mwisho.
Mimi huwaga mpaka dakika ya mwisho ndio nafanya nini?
Naishi mpaka iishe.
Nasema natupa taulo. Kwa hiyo sasa bado nina nafasi nzuri ya kutetea mataji mawili kwa sababu ligi bado ipo, bado takriban bado mechi 4. Lolote linawezekana. Naweza nikakutolea mifano lukuki na lukuki. Nikikutolea mifano kwenye mpira tunasema never say never in football matter. Yani usiseme hili haliwezekani katika mpira, hapana. Unaona? Kwa hiyo kwa huko bila wasiwasi kabisa napambana ili yani niseme kuwafuta machozi washabiki, yani sisi timu yetu itufute machozi washabiki. Hilo nani. Sasa nikija kwenye swala lako, jana tulikwama wapi? Hapana, jana sijakwama kulingana na plani ambayo niliocheza. Bila shaka viongozi wangu wananisikia kupitia Laxy TV. Kocha Robertinho Oliveira apewe muda, na kama kuna mkataba mfupi aliosainishwa aongezewe muda. Ana kitu. Why nimesema ana kitu? Ni kocha ambaye aliyekuja hajapick mchezaji hata mmoja, hajakaa na timu kwa muda mrefu, hajaenda nayo timu pre-season. Alivyoenda Dubai, usiniambie kwamba Ile ni pre-season, hamna pre-season ya siku 4. Pre-season ni timu unakaa nayo mwezi mmoja, unaangalia huyu udhaifu wake uko wapi, huyu. Yes. Robertinho ni kocha ambaye yani ile kwamba jiwe waliolikataa waashi sasa limegeuka kuwa lulu. Kibu Denis alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye yani ile useless, lakini sasa hivi Kibu Denis amekuwa kama lulu, msaada. Binafsi timu yangu na kocha si wadai kwa mpira waliocheza jana. Unajua kwa nini? Asilimia kubwa mechi ya jana wengi sana, hadi mimi nilifikiria kwamba Robertinho ataenda kule kufanya nini? Kushikilia bomba, yani ku defense. Yani nilitegemea kwamba binafsi sasa mimi ambayo mimi sio mwalimu, nilitegemea kwamba Nyoni ataanza, Kennedy ataanza, yani atacheza nani peke yake tu kule mbele Baleke. Ehe. Lakini alivyoni surprise alichofanya, yani kama vile vile copy na kupaste, yani kikosi kile ambacho kilichomuua Utopolo kile kile akakibandika kwanza kwenye game ya hapa, afu kile kile kakihamisha.
Kakieka.
Winning team never change. Bila shaka dunia imetazama katika mpira wa jana. Mwenye akili, yani mwenye akili atakuwa ameona, ila punguani, mwenye akili atakuwa ametazama, ila punguani, punguani na watu ambao wahovyo ndio wataotubeza, kwa sababu wameona kitu ambacho
Just come. Come to say something about our TV.
kilichotokea.
Okay.
Hey, you are just welcome. You are just welcome. Come and make a covenant with us that will never regret. Come Simba, come Simba. Simba, we are a giant of East Africa. Ah, that is Utopolo, not Yanga. Watani zetu ndo mpira huu, yani mpira unakutanisha watu mbalimbali, yani kama ndo hivi mnafurahi mnacheka ya kama hivi ndo utani.
Ndio utani wa mpira.
Na katika mpira kitu ambacho ni waase wenzangu, katika mpira inabidi uwe mvumilivu sana. Timu yako pale inapopoteza uwe na kitu kinaitwa soccer tolerance, yani annoyance brought by others due to soccer belief. Yani usiwe kama kuna jamaa yangu anaitwa Chomba Mnyama, yani huyo ni mshabiki wa Utopolo. Ikifungwa Utopolo ofisini kwangu hamuongei siku nzima. Yani sasa watu wa hivyo mimi huwaga nasema hapana, lakini mimi ni mtu wa fair kwamba nimefungwa watu wamenitania, lakini jana nilipokuwa nikitaniwa nachukua lile goli la Kibu Denis afu nikimtumia mtu hapo ndo ameshaharibu hapo, sasa na mimi defensive mechanism. Tuingie kwenye mechi ya jana. Mechi ya jana in short ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri. Mgunda ameingia na Mgunda na Robertinho ameingia na vile vile 4-2-3-1, kikosi kile kile. Tukaangalia ufundi jinsi ambavyo inavyokuwa. Mechi ambayo jana ambayo nilipenda sana timu yangu ilivyocheza. Unasema mechi ilikuwa haina build up kwa upande wa Simba, hapana. Sisi tulikuwa tunafanya kuwakabia wapi? Kuwakabia juu. Na ndio.
Dua na maombi ya mashabiki wa mnyama basi yaende kutimia kwa kweli. Mimi naomba nifunge mtazamaji. Interview ilikuwa poa sana, interview ilikuwa kubwa, ni exclusive na mzee wa Saluti, mshabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Laxy TV, huu ni mwendelezo wa matukio bora kabisa ambayo tunaendelea kukuletea day after day. Mchongo ni mmoja tu kila siku na kusisitiza, mshtue ndugu jamaa na rafiki, msiache kusubscribe YouTube channel ya Laxy TV, bonyeza alama ya kengele itakayotokea kwenye screen yako, uwe mtu wa kwanza kupata matukio na habari zote ambazo tunakuwa tunakupandishia kila siku. Mimi naitwa Tidox Mnyama, behind the camera director Mick Shake, na huyu ni mzee wa Saluti. Tunafunga hivyo mzee wangu. Next time.
Majirani!